Unasema?
Eh? Unasemaje?
Unasema?
Nasema mfanye haraka tuwasiliane na wapenzi wetu mwamisi. The Minutes bwana, nataka uiheshimu tu na uendelee kuiona, na nataka nikwambie kwamba hii
Hii ni zaidi, waambie hii ni zaidi ya kwako.
ni zaidi. Tutaongea baadaye vitu vya The Minutes. Unaona hata vitu vyangu vinafanana fanana au? Utaumia.
Tayari? Eh bana, hii ni exclusive interview na moja kati ya mastaa so hapa Bongo sasa hivi tunazungumzia Afrika na dunia nzima, anaitwa Jacklinewolper. Leo tumebahatika kupata nafasi ya kufika Sinza, moja kati ya hatua kubwa nyingine ambayo ameifanya okay, so tu katika swala la biashara, lakini pia katika swala la maisha yake. Mambo poa, umependeza.
Safi, mambo. Asante.
Kodi wapi?
House of Stylish.
Hongera sana.
Thank you.
Before watu wanataka wajue ujio wa Wolper Sinza, kitu gani ambacho ametarget sana?
Mimi sijatarget chochote zaidi ya pesa. Yeah, mimi nimetarget kupata pesa na kujikwamua katika maisha yangu. Kikubwa watu wa Sinza wajue kwamba mimi huwaga sinaga longolongo. Sitakagi pesa nyingi. Natakaga kukizi mahitaji yangu ya pango, mambo ya serikali na vitu kama hivyo. So wajue kabisa kwamba wakisikia kwa Wolper wasiogope, wasiogope kuja, wajue kabisa kwamba ni affordable 100%. Yaani sina zile kwamba eti kitenge utakikuta 80,000, no. Yaani cha 40,000 utakikuta hapa 38,000. Cha 35 utakikuta 34,000. Sijui unanielewa? So wateja wangu nataka kuambia kwamba waje, wasiokuwa wateja wangu pia nitawaiba, my friend. Nitaiba wateja kwa sababu niko vizuri kwenye bei, sitaki tamaa. Nataka kupata pesa yangu na kupata ninacho jasho langu, lakini sitaki kupata faida maradufu. Yeah, so karibuni sana.
Au kuogopa kutokana na ugonjwa wa corona ku affect kama watu wengi sasa hivi wanashinda nyumbani, haukuwa na hiyo fear kwamba nikianzisha hiki kitu hakitopata wateja wengi sana?
Kwa mimi binafsi yangu nina imani sana na nimeanza, nikwambie tu, nimeanza kuamini corona juzi kuamkia jana baada ya rafiki yangu Idi kufariki, kaka yangu. So kwa binafsi yangu, kwa imani yangu, mi naamini kwamba Mungu wetu, kwa taifa letu la Tanzania tunasali sana jamani. Sisi tunamwamini sana Mungu, trust me. Wachungaji wetu, mashehe wetu, hii corona wanavyoiombea na kuifungia na kuikinga, niamini mimi, uchumi wa Tanzania hautotikisika, hautotetereka, wala hiyo corona sijui mimi sasa sijui jina lake, haitotugusa kwa sababu sisi nchi yetu ni ya amani na ni watu ambao wana imani sana na wanapinga kila janga baya linaloingia katika nchi yao. Sisemi kwamba wasijikinge, ndio maana mimi nje pale ulikuta kuna sanitizer, ulikuta kuna sabuni na kuna ndoo na kuna tishu za kujifuta. Sisemi kama wasijikinge, tujikinge, tuendelee kufuata masharti ya afya na Wizara ya Afya inayotuambia, lakini sitaki kuweka imani kwamba waogope na wasiendelee kufanya maisha yao. Tukiamua tukae ndani, tutakaa ndani, tutatii sheria, ila sitaki mimi binafsi yangu kuamini kwamba nitakufa kwa corona. My friend, mimi siwezi kufa kwa corona. Ugonjwa ambao Mungu hajauleta. Mimi siamini kama Mungu anaweza kuleta janga la kuumiza binadamu wake ambao amewaleta duniani. Kwa hiyo mimi gonjwa la kuletwa tu mimi haliwezi kunikuta. Kwa siamini katika corona. Ila naamini katika kuambiwa kwamba jichunge, jikinge, nitajikinga. Na ndio maana nimeweka sanitizer, nimeweka maji, nimeweka kila kwanza maji ya moto. Sio, unanielewa? Lakini mimi kuamini corona, my friend, I'm not.
Nikurudishe nyuma kidogo kwenye ofisi yako ya Kinondoni. Pale nje kulikuwa kuna watu ambao wanauza miogo. Sijui kama nakumbuka hiyo moment ulikuwa unafanya photo shoot. Wale watu ulikuwa unawapa support. Uliona nini kwa wale watu ambao wanauza miogo ya kuchoma? Kitu gani ambacho ulikiona kwao mpaka ukaendelea kuwapa support? Kwa sababu mimi nilipata nafasi ya kupiga nao story, wakamwambia sometime huwaga unawasaidia pia mitaji unawapa. Unakiona nini? Unaona picha gani kwa watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo?
Actually watu wasichokigundua kutoka kwangu, like wale, kwa sababu vitu unaweza kuuliza na ukapata story, lakini trust me, usivyoviuliza na kupata story, kwa sababu sijawahi mimi kusupport na kushoot, yani sijui nichukue video nifanye nini, sijawahi. Ila laiti kama Mungu angekuwa na kameramani wake na kuonyesha au I support people, na imani labda kuna matajiri wangenipa ili niwasupport, yani support watu. I support.
Hongera sana.
That's what I can say. Sitaki kuongea sana lakini I support. Unafikiri kama ni tajiri, kumbe natafuta, lakini I support. Hicho ndo kitu nachoweza kusema. That's it.
Ya tarehe 6 mwezi wa 12 ni birthday yako, na mwaka uliopita ulipata kushare na baadhi watoto yatima na nini na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kwenye zile hashtag kulikuwa kuna Wolper Apps. Watu wengi walitegemea kwenye Wolper Apps kutakuwa na vitu vingi vingi, lakini hadi saizi hatujaviona hivyo vitu.
Kwanza niwaombe radhi mashabiki zangu niliowaambia kuhusu apps. Unapotaka kuingia kwenye kitu, kichunguze kwanza ukiwa kama star. Kuwaletea ujumbe mashabiki zako. Unapotaka kuingia kwenye kitu, kichunguze kwanza kabla hujakiongea. Mimi sikuchunguza kwanza watu niliokuwa na deal nao kwenye app. Nikaongea kabla ya kuchunguza watu, mabosi zangu kwenye app. So wale ndo walino disappoint kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo naomba radhi mashabiki zangu, na siku naleta app yangu, mimi kama mimi, wanisupport, wanisikilize. Na nitawaambia kisa na mkasa, na nafikiri watanipokea. Ila for that app niombe tu msamaha kwa sababu tayari walinikosea watu ambao waliniomba kufanya nao biashara. Yeah.
Kuna tuzo nyingi ambazo zimetokea hapo katikati. Moja kati ya hivyo vitu ambavyo kulikuwa kuna Tanzanite Forum ulikuwa mhusika, kulikuwa kuna tuzo za women. Lakini unaona nini kwenye kitu cha fashion, kwenye vitu vya fashion hasa kwenye hizo tuzo? Tuzo zinajenga, zinasaidia, zina inspire watu.
Hapana. Mimi ningewashauri tu watu wa tuzo wangewaachia wahusika au maprofessional wa tuzo. Watu ambao wanaingia ingia tu kwenye kazi za tuzo wasifanye, kwa sababu tayari unakuwa unapoteza watu wako ambao walikuwa wanakuamini na kukuheshimu na kukupenda. Lakini pia mbali na hivyo unampotezea mtu energy, like yani unampotezea mtu nguvu yake. Unajua kuna mtu anaweza akatengeneza tu tuzo sometimes, kwa akili zangu fupi naamini sometimes mtu anaweza akatengeneza tuzo kwa ajili ya kukuua. Kwa mimi na wasi watengeneza tuzo, kama unahisi kwamba tuzo zako haunipi na sistahili, usiniweke kwenye categories kwa sababu unazingua. Kwa mtu yeyote unaotengeneza tuzo usiweke Wolper. Kama unipi tuzo yako usiniweke kwenye categories, kwa sababu mimi nishajipa tuzo mimi kama mimi, nishapewa tuzo na Mungu wangu, nishapewa tuzo na mzazi wangu. Kwa hiyo kama wewe unaweka tuzo kwenye categories yoyote usiniweke. Yani don't. So watu wa tuzo nawaambia msiwe mnaweka majina ya watu kwenye tuzo kama mnaamini kwamba hamuwapi tuzo, na kama mnahisi kwamba unajua unaweza kuwa unajua unawadhalilisha au unashusha CV ya mtu kwenye tuzo. So mimi sipendagi kwanza kusapoti tuzo kwa sababu najiamini mimi, tuzo yangu najipa mimi mwenyewe na Mungu ananipa. So sipendi tuzo na sijawahi kushobokea tuzo na sipendagi yani.
Neno la mwisho la kushare na mashabiki zako?
Nawapenda sana, naomba mnisapoti katika kila ninachokifanya. Yes, that's it.
E bana, tembelea theminutestv na theminutes.com utapata story kibao kuhusu haya yaliyojiri leo. Asante.